Uhaba wa kondomu zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kujikinga na virusi vya ukimwi umetajwa kuchangiwa na baadhi ya jamii kuchukua kwa kiwango kikubwa bila kuzingatia mahitaji halisi na hivyo kusababisha wengine wenye uhitaji kukosa huduma hiyo. Hatua hiyo imekuja mara baada ya naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Mheshimiwa Ummy Nderiananga kufanya kikao na wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya kilichoratibiwa na shirika la Amref na TACAIDS na kisha kufanya ziara jijini Tanga. Serikali kwa kushirikiana na wadau wameanzisha mradi wa Timiza Malengo kwa watoto wa kike na vijana wa kiume ambao una lengo zaidi ya kujenga uelewa, kuwapa uwezo wa kujitambua ili wajue mazingira hatarishi ambayo wao wataweza kupata maambukizi mapya. Kaspar Mmuya ni naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, anasema changamoto hiyo ya kondomu ni mwingiliano wa uhitaji na upatikanaji wake unaosababishwa na watu kutochukua kulingana na hitaji la muda ule.
Lakini changamoto iliyopo, mtu akienda kwa wakati wake, kwa siri yake anayejua yeye, baada ya kuchukua kwa hitaji ya lile muda ule ambao anahitaji, anafikiria mwaka mmoja, miezi mitatu, miezi sita hivi, anaondoka karibu na zote. Kwa hiyo ukienda anachukua nyingi. Sasa tungefurahi kwa anaenda kuzitumia kwa muda ule, lakini wakati mwingine inawezekana haendi kutumia. Kumbe muda anayekuja kuja kuchukua mwenye hitaji muda ule atakosa. Kwa hiyo utaona ni uwiano wa mahitaji na upatikanaji wake unasababishwa na mtu kuto kuchukua kulingana na hitaji la muda ule. Sio kama kondomu hazipo. Kuna muda fulani serikali Tanzania kondomu hamna, kondomu hamna. Kimsingi kondomu zilikuwepo, ila sema kuwa watu tunachukua nyingi kwa wakati mmoja, tena tunachukua wakati mwingine kwa kificho. Kwa hiyo kondomu mimi najua kama leo angekuwepo Tayo hapa, wangetupa idadi ya kondomu ambazo zimegaiwa kwa kipindi fulani katika angalau jiji la Tanga, tungesikia. Kwa hiyo ninafahamu, na hata tulivyojaribu kuangalia kondomu hizi zifike mpaka kwenye kijiji au kitongoji na mtaa, tulihusisha hizi kamati na ambazo zilikuwa zinapelekewa kugawa. Kwa hiyo hilo nilitaka kulisemea hivyo. Ni wito wangu tu sasa, tunayetumia kondomu tafadhali tusichukue nyingi kwa wakati mmoja kama hatutumii kwa muda ule, ili tuwasaidie wengine wenye mahitaji waweze kuchukua na kwenda kutumia pale ambapo wanahitaji katika muda ule.
Na jumla ya kondomu 2,472,924 zimesambazwa katika maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Tanga. Mheshimiwa Naibu Waziri, elimu inaendelea kutolewa katika jamii, kwa jamii juu wanaohitajika kupatiwa dawa za miezi 6 na ART na umuhimu wa kutumia dawa za kuzuia kifua kikuu kwa watu wanaotumia dawa za kupunguza makali ya ukimwi.
Lakini je, ni kweli wilaya ya Tanga imejidhatiti katika mapambano dhidi ya virusi?
Huenda ukawa unaipenda, inawezekana na Tanga.
Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa anabainisha. Insert.
Mikoa hii ya Pwani unapozungumzia habari ya kondomu, ni neno kidogo kulitaja linakuwa lina ukakasi, lakini wao kama madiwani waliona wasikae wakajifungia kujadili kwenye vikao vyao, wakajitoa na kuanza kukagua. Kwa hiyo unakuta madiwani wanapita baa kuanza kukagua kuna kondomu. Ni kitu ambacho ni unique, ni kitu ambacho kwa kweli ni ngumu kukifanya, hususani kwenye maeneo ya kwetu ya Pwani. Sasa tunasema tunafanya vizuri kwenye masuala ya ukimwi, sio kuongezeka, kupungua. Maanake ukitazama kwenye mwaka uliopita tulikuwa tuna asilimia 3.5, lakini sasa tunazungumza habari ya 3.2 na tunaendelea kushusha. Na juzi tulikuwa tuna mkesha wa Mwenge hapa, tuliendesha zoezi la upimaji, watu wamejitokeza kwa wingi. Tulikuwa tuna watu zaidi ya 577 ambao walijitokeza kupima. Kati ya 577 ambao ilionekana baada ya kupata ushauri wana sababu ya kwenda kupimwa walikuwa watu kama 490, na walipatikana watu watatu tu wenye virusi vya ukimwi. Sasa hiyo tafsiri yake inaonyesha ni asilimia 0.5.
Kwa hiyo inawezekana takwimu ambazo bado tunaendelea kuzitumia za kuonekana tuko kwenye 3.2, inawezekana tukawa tumeshuka mpaka kufika huenda ikawa tuko kwenye 2 au 1. Kwa hiyo haya yote yanatokana na kazi kubwa ambayo wanaifanya waheshimiwa madiwani.
Naye naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Ummy Nderiananga anasema serikali chini ya Mheshimiwa Rais inahitaji kuwa na taifa imara, vijana wa kike na wa kiume ambao hawajakatishwa ndoto zao.
Na mimi niwahakikishie serikali ya Mheshimiwa Rais Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunaendelea na mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Lakini nitumie fursa hii kuwahamasisha, na sisi tuendelee kuwahamasisha wanaume kujitokeza kupima. Wanaume hapo wamenyong'onyea, eh? Nimesema tuwahamasishe wanaume wajitokeze kwenda kupima, kwa sababu wanawake sisi tunapima na tuna utayari, na sisi kama serikali tunataka kuhakikisha kwamba tunapima watu, tunawapa dawa na wanaendelea vizuri.
Kwa niaba ya wenzangu na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TACAIDS, sisi tumefuatana na msafara wa Mheshimiwa Naibu Waziri kama sehemu ya utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya ofisi ya Waziri Mkuu. TACAIDS ni tume ya kudhibiti ukimwi ambayo ina jukumu kubwa la uratibu wa shughuli zote za kisekta za kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi. Kuna afua nyingi zinafanyika mkoani Tanga hapa. Kuna afua ya wazee ambayo inasimamiwa na shirika la HelpAge International ambao na wenyewe wanafanya vizuri sana. Ningependa siku nyingine kupata fursa utenge muda uje uangalie, nayo inasema kwamba ni moja ya afua ambazo zinafanya vizuri, kupata ufadhili kutoka SADC. Kwa hiyo pengine muda ukipatikana tena itakuwa ni jambo zuri kuangalia Tume ya Udhibiti Ukimwi kwa kushirikiana na HelpAge International, kwa kushirikiana na mkoa wa Tanga tunafanya nini, na pengine inaweza ikawa pia ni jambo zuri kueneza hata kwenye mikoa mingine.
Kutokana na takwimu kuonyesha kuwa asilimia 40 ya maambukizi mapya yapo upande wa vijana, huku asilimia 60 akiwa upande wa wanawake, ndipo serikali kwa kushirikiana na wadau walipoanzisha afua mbalimbali ili kupunguza ukimwi duniani. Ibrahim Kunoga, Global TV, Tanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.